Mizimu ya Sinza Mori, mizimu ya Sinza Mapambano, Sinza kumekucha, msaidieni mjukuu wenu.
Usisahau pale na nanili ambience pale Afrika sana pale kuna mizimu inasimamaga pale.
Ile sio mizimu, wanawake wanaojiuza wale.
Ah, basi usisahau na kitambaa cheupe.
Mizimu gani inakatika?
Ah, ni kweli. Basi kitambaa cheupe pia usisahau.
Mizimu yote Sinza, msaidieni mjukuu wenu.
Ah.
Mjukuu.
Ah.
Hapa swala limeisha mjukuu.
Mrembo, karibu eleza shida yako.
Don't lie.
Mrembo, mwacha unafiki bana. Ujue uganga hautakagi unafiki.
Kweli.
Sasa unavyoongea mrembo, wadau wewe. Sio kwamba nakuogopa. Usiniangalie hivyo.
Unajua mimi mwenyewe nimeongea.
Kuwa mkweli, wewe roho haikusuti.
Imenisuta. Na huyu ni mtu mzima, kumdanganya kwamba ni mrembo wakati yeye mwenyewe anaona sio kitu kizuri.
Ni mbaya, mwenyewe anaona.
Sasa mnanisaidia au mnaanza kunisimanga?
Basi
Hapana, mjukuu, nilikuwa namrekebisha vizuri, sawa?
Babu nisikilize. Mimi nimekuja hapa. Shida yangu mimi ni moja. Mimi sipati mahusiano ya kueleweka. Yaani mwanaume sipati. Mimi wala sina shida. Ninachotafuta tu ni mtu mrefu, mwenye weusi wa kuteleza, nywele kidogo za shombe shombe, aende hewani. Yaani Michael B. Jordan mnamjua baba?
You cannot be serious.
Michael B. Jordan.
Ehe, yule mwigizaji wa Ulaya. Kama
Ndio namtaka kama yule.
Yule Marekani mwenza.
Ehe, yule kama yule.
Okay.
Mwanaume wa vile.
Yaani unataka mrefu, mweusi wa kuteleza,
Jamani.
Kama Michael B. Jordan, shombe shombe nywele.
nywele shombe shombe.
Ehe.
Yaani sifa zote hizo wewe tu unamtaka huyo mtu.
Upate.
Umpate awe wako.
Kwani wabongo wa kutongoze?
Hawa nioni, hawana macho.
Wana macho wewe.
Wana macho labda tu wewe ndio uonekane.
I wonder.
Yaani wewe unahisi kweli hawakuoni kabisa?
Mrembo kama mimi nahitaji kuonekana.
Sasa unadhani kwa nini hawakufuati wabongo?
Dada, acha na wewe uongo bwana. Hem, kuwa mkweli bwana. Mbona mnakuaga waongo jamani mkifika kwa waganga? Sasa mbona unaanza kudanganya?
Alafu kwa nini umekimbilia sana Ulaya wakati hata Bongo kuna wanaume tu hapa hapa?
Tanzania tuna Unaona Tanzania kuna wanaume wengi sana wazuri.
Yupi?
Hakika Rubeni amje kuongea.
Sasa hakika mimi nampeleka wapi na miwani yake jamani? Mbona mnakuwa mnakaza mafuvu au hamtaki kunisaidia?
Shut up you.
Basi tukupachike na ni mboneke. Tukupige na mboneke usoni.
Connecting.
Huyo yule saa mweusi lakini hana weusi wa kuteleza.
Alafu unajua mchagua nazi unukia koroma. Aya basi.
Kuangukia koroma. Na wewe, yani kama misemo huijui, wewe unatulia kwanza.
Kuangukia koroma.
Nasema hivi, mchagua nazi huangukia koroma.
Kweli. Ah, sio unukia.
Sasa akinukia huyo anakuwa ni sijui ni mjomba wako au shangazi yako.
Na koroma iwezi kanukia. Basi ankonzala sasa. Maana sasa tusiende mbali.
Tukuweke pale.
Yule mfupi tayari kashatoka kabisa kwenye nini, kwenye vitu ambavyo mimi navitaka.
Kwa vigezo vyako.
Ehe.
Ah, wewe unataka awe mrefu, ana mwili mwili.
Wewe una vitu vyako.
Ehe.
Basi Chesco.
Chesco, Chesco, wow.
Yule kazidi mwili. Mimi mtoto kama mimi kipotabo nampeleka wapi Chesco?
Yaani kipotabo na
Mimi hapa.
Don't lie.
Okay, ulichokifuata wewe hapa ni kutaka kujua tatizo ni kwa nini wanaume hawakufuata.
Ehe.
Na wewe umesema hilo tatizo ulijui.
Silijui.
Analijua bwana. Mimi kweli mimi dada, wewe unalijua, unafahamu makusudi. Wewe unalijua. Sasa siongee kiganga. Hapa sasa niongee kama mzazi. Wewe tatizo unalijua.
Tatizo silijui.
Wewe kabila gani?
Mimi hapa upande wangu wa kwa mama wamemix na Usomali. Alafu upande wa kwa baba wamemix kidogo na Unyarwanda.
Mimi napiga makofi.
Really nigga?
Kabisa hapa sana simama kama mlezi.
Unajua sisi tumefunga. Sasa hicho ambacho unatuletea hapa kwa kweli.
Wewe Mnyarwanda?
Kwani uniangalia nywele hizi?
Au umesema umemix na Usomali.
Unajua leo siku.
Yaani wewe ni Mnyarwanda umemix na Usomali.
Yaani ikionekana inabidi wafukuzwe watu hapa nchini kwa uongo. Wewe inabidi unanyongwa ndo unafukuzwa.
Unaitwa nani jina?
Naitwa Love. Yaani jina langu kabisa lina attract mapenzi, lakini ndo sipati, sijui shida nini.
Sema Mbona love jamani, kile mwili hauna hiyo love jamani.
Yaani unajua hautushawishi hata sisi katika lolote kwa kweli.
Jamani. Kweli mimi
Sisi dawa tunazo, lakini sasa wewe unavyoongea
kwanza ni muongo dada.
Ila kweli.
Unasema eti kwanza afu unadharau eti hutaki wanaume wa bongo kweli?
Aya basi wewe mganga uko single au?
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Mkoma.
Labda hapo ongea naye.
Wewe toka.
Mganga msubiri tuongee sasa sikia. Unaweza kuta labda shida yangu ikaishia hapa hapa.
Kabisa. Unajua Mungu hakupi unachotaka, anakupa unachostahili.
Ila anakupa unachostahili.
Ungeongea nao usinisogelee mimi sasa.
Hunistahili dada. Samahani. Nikikupachika, nikikuweka hapa.
Hapana. Amevutiwa na wewe.
Ah, wewe toka bwana, mimi hapa. Toka huko.
Mganga.
Yesu wangu. Mbona nzomea? Dada, hebu mtumikie Yesu bwana. Mimi hapana kwa kweli. Mimi siko sawa jamani.
Kwa kazi imekushinda.
Sina nguvu za kiume.